Kila itwapo leo, mamilioni ya wanadamu huendelea kuzaliwa katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe. Binadamu wanaozaliwa katika uso wa dunia huzaliwa wakiwa na sifa mbalimbali, ambapo sifa za mwanadamu mmoja hutofautiana na sifa za mwanadamu mwingine. Utofauti baina ya mwanadamu mmoja na mwanadamu mwingine unaweza ukawa ni ule usioweza kuonekana kwa macho ya kawaida, yani utofauti wa kitabia, ama ule unaoweza kuonekana kwa macho ya kawaida, yani utofauti wa kimaumbile na alama mbalimbali ambazo mwanadamu huzaliwa zikiwepo katika mwili wake. Alama ambazo mwanadamu anazo katika mwili wake zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni zile alama ambazo mwanadamu alizipata baada ya kuzaliwa, labda kwa sababu ya utamaduni ambao mwanadamu amezaliwa ndani yake, wanaweza kumwekea alama mbalimbali, kwa mfano kumkata masikio, kumtoboa pua ama kumtoboa mdomo. Baadhi ya tamaduni huwa zinaweza kufanya hivyo baada tu ya mwanadamu kuzaliwa. Ama wakati mwingine mwanadamu anaweza kupata alama kwa sababu ya ajali au majeraha fulani, ambapo majeraha hayo humwachia makovu katika mwili wake. Lakini kundi la pili la alama ni alama ambazo mwanadamu huzaliwa nazo, yani alama za asili. Alama ambazo baadhi ya wanadamu huzaliwa wakiwa nazo katika maeneo mbalimbali ya miili yao zimekuwa zikiwachanganya watafiti mbalimbali, kwani baadhi yake zilipatiwa majibu na baadhi yake mpaka hivi leo hazina majibu. Lakini moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, si kila swali lazima lijibiwe na tafiti mbalimbali za kisayansi. Kwa mujibu wa imani mbalimbali ambazo zimetawala katika kona mbalimbali za huu ulimwengu, zipo baadhi ya alama ambazo zinamaanisha nguvu fulani ama sifa fulani ambazo mwanadamu amezaliwa nazo. Moja kati ya alama maarufu ambayo baadhi ya wanadamu wanayo na wengi wao hawajui maana ya alama hiyo ni shimo dogo ambalo lipo juu ya sikio, kama ambavyo inaonekana katika picha hii. Kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wamezaliwa wakiwa na alama hii, kupitia video hii utakwenda kujifunza mengi na utakwenda kuyajua maajabu makubwa ambayo yapo ndani yako. Kama unatamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, amini video hii nimeitengeneza mahususi kwa ajili yako. Na kama unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wamezaliwa wakiwa na shimo dogo ambalo lipo juu ya sikio lako, zifuatazo ni sifa, tabia na siri ambazo zimejificha ndani yako. Namba 1 ni ishara inayoonyesha wewe ni mwanadamu ambaye umezaliwa ukiwa na uwezo wa kusikia sauti mbalimbali ambazo zinazungumza kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea uwezo ambapo kila mwanadamu hutofautiana uwezo na mwanadamu mwingine. Kwa kawaida, masikio ya mwanadamu yanaweza kusikia vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa kiroho ni binadamu wachache ambao wanaweza kuvisikia. Moja kati ya sifa ambayo wanayo wanadamu ambao wamezaliwa wakiwa na shimo katika sehemu ya sikio lao, hawa ni binadamu ambao wanaweza kusikiliza sauti mbalimbali ambazo zinazungumza nao katika ulimwengu wa kiroho. Na ndiyo maana kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wana kawaida ya kufuatilia mambo mbalimbali ya kiroho, wameshawahi kusikia kuwa wapo baadhi ya wanadamu ambao Mwenyezi Mungu anaweza kuzungumza nao. Unaweza ukadhani wanaisikia sauti ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia masikio ya kawaida. Kama unadhani hivyo, umekosea. Wanadamu wengi ambao wanaweza kuisikia sauti ya Mwenyezi Mungu wana sikio la ndani, yani sikio la kiroho, ambapo wanaweza kupata maelekezo mbalimbali, maonyo au tahadhari kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wakaweza kusikia.
Na mara nyingi binadamu wa kundi hili wanapokuonya kuwa usifanye kitu fulani kwa sababu kitu hicho lazima kitakuwa na matokeo mabaya, ni vema usiwapuuze kwa sababu tayari huwa kuna sauti ya kiroho ambayo imezungumza ndani yao, wakaisikiliza na wakajua ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea katika matendo mbalimbali ambayo wanayafanya au ambayo wanayaona kwa watu wengine. Namba 2, wewe ni mwanadamu mwenye nguvu na uwezo wa kiroho kuliko binadamu wengine. Kwa mujibu wa tamaduni mbalimbali ambazo zipo maeneo mbalimbali kwenye ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, mwanadamu kuzaliwa akiwa na shimo dogo juu ya sikio lake huwa ni kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni mwanadamu ambaye inaaminika huzaliwa akiwa na nguvu za kiroho ndani yake, ni mponyaji, yani maneno yake yanaweza kumponya mwanadamu mwenye maumivu na msongo wa mawazo katika moyo wake. Lakini ni moja kati ya wanadamu ambao wanaweza kutamka vitu na vitu hivyo vikatokea. Na ndiyo maana binadamu wengi ambao wamezaliwa wakiwa na sifa hii huwa wakitamka mambo mengi basi yanakwenda kutokea. Wakikulaani kwa asilimia kubwa, laana yao inaweza kukushika. Ni binadamu ambao wanaweza kupata meseji mbalimbali kutoka katika ulimwengu wa kiroho kuliko inavyokuwa kwa binadamu wengine. Wanaweza kupata maono kupitia ndoto. Wanaweza kuweza kujua mambo ambayo yatakuja kutokea kabla ya mambo hayo kutokea, kwani kupitia ndoto, maono au jumbe mbalimbali kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho wanaweza kutazama vitu ambavyo vitakuja kutokea muda si mrefu katika jamii zao. Na ndiyo maana ulimwengu wa kiroho huwa unawatumia binadamu wengi wa kundi hili ili kuwaokoa binadamu wengine ama kuwapa maonyo mbalimbali juu ya vitu ambavyo wanavifanya na tahadhari kuhusiana na mambo ambayo yanakuja kutokea katika siku za usoni. Kama wewe ni moja kati ya binadamu wa kundi hili, inawezekana wakati mwingine kuna baadhi ya watu wanaoamini katika mambo ya kishirikina huwa wanajaribu kukuroga, lakini uchawi wao haufanyi kazi kwenye maisha yako. Kuna mitego mbalimbali ya kichawi ambayo huwa wanakuwekea, lakini hakuna mtego hata mmoja ambao huwa unakunasa. Ni kwa sababu kwa asili wewe ni moja kati ya wanadamu ambao Mwenyezi Mungu ameiweka nguvu kubwa ya kiroho ndani yao kuliko inavyokuwa kwa binadamu wengine. Namba 3, wewe ni mwanadamu ambaye umezaliwa ukiwa na milango sita ya fahamu. Sote tunajua katika biology tumejifunza milango mitano ya fahamu, yani ngozi, macho, pua, ulimi pamoja na masikio. Hiyo ni milango mitano ya fahamu ambayo asilimia kubwa ya wanadamu ndiyo huitumia pekee kwenye maisha yao. Lakini moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, wanadamu wengi ambao wamezaliwa wakiwa na shimo dogo juu ya masikio yao, hawa ni wanadamu ambao wana mlango wa ziada wa fahamu, ambao ni mlango ambao unaweza kuhisi uwepo wa vitu visivyokuwa vya kawaida. Yaani mlango huo unaweza kuhisi uwepo wa majini, mashetani ama nguvu ambazo si za kawaida katika sehemu ambayo wanaishi. Mara nyingi binadamu wa kundi hili hata wanapozungumza na wewe wanaweza kuijua nia yako kupitia maneno ambayo unazungumza nao, na ndiyo maana asilimia kubwa ya binadamu wa kundi hili huwa ni vigumu kutapeliwa, kwa sababu hata wanapokutana na binadamu wenye nia ya kuwafanyia utapeli, kupitia hisia za kweli ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka ndani yao, wanaweza kuhisi kuna jambo ambalo si la kawaida linaendelea ndani ya binadamu ambao wanazungumza nao. Lakini pia ni wanadamu ambao wanaweza kuhisi jambo ambalo si la kawaida ikiwa jambo hilo linakaribia kutokea kwenye maisha yao. Na ndiyo maana binadamu wengi wa kundi hili inawezekana akawa anataka kusafiri, lakini moyo wake ukawa unasita kabisa kwenda kupanda gari fulani, na anapogairi kupanda usafiri huo, ndani ya muda mfupi ujao zinasikika taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari kuwa usafiri ule umepata ajali na watu wote wamepoteza maisha. Hiyo ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani ya binadamu wa kundi hili. Namba 4, shimo dogo juu ya sikio lako ni ishara ya kwamba unatakiwa kuweka malengo yako wazi kwa ulimwengu. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, ulimwengu unaweza kufanya kazi kwa kila mwanadamu ambaye anajua siri mbalimbali ambazo zipo ndani yake, kwani Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu na kumuweka kwenye uso wa dunia. Aliweka nguvu mbalimbali ndani yake. Kupitia nguvu na mamlaka ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu, mwanadamu anaweza kuamrisha ulimwengu na ulimwengu ukafanya kazi kama ambavyo mwanadamu anataka. Pamoja na kuwa kila mwanadamu anao uwezo huo, lakini wapo wanadamu wenye uwezo mkubwa kuliko wanadamu wengine. Tafsiri ya kuzaliwa ukiwa na shimo dogo juu ya sikio lako ni kuwa wewe ni moja kati ya wanadamu wanaopendelewa na ulimwengu. Yaani kama ukiweka malengo yako wazi, basi ulimwengu unaweza kukuletea watu sahihi sawasawa na malengo ambayo umeyaweka kwenye maisha yako. Lakini ulimwengu unaweza ukakukutanisha na fursa mbalimbali ambazo zinaendana na malengo ambayo unayo kwenye maisha yako. Hivyo kama wewe ni moja kati ya wanadamu wa kundi hili, tengeneza malengo, alafu malengo yako yawe wazi katika maisha yako. Namba 5, wewe ni mwanadamu ambaye unapenda upekee katika maisha yako. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, asilimia kubwa ya wanadamu ambao wamezaliwa na kuishi katika uso wa dunia, wengi wao wanapenda kufanya vitu ambavyo vinafanana, na tabia ya kufanya vitu vyenye mfanano hupelekea asilimia kubwa ya wanadamu wawe na maisha ambayo yanafanana. Na ukijaribu kuchunguza utagundua binadamu wengi ni maskini, lakini wengi wana maisha ya kawaida, lakini wachache ndio wenye mafanikio makubwa kuliko binadamu wengine. Ukichunguza utofauti kati ya wanadamu wenye mafanikio makubwa na binadamu wanaoishi maisha ya kawaida au ya kimaskini, utakuja kugundua kuwa wanadamu wenye mafanikio makubwa kuliko binadamu wengine waliamua kufanya vitu vya kipekee ambavyo binadamu wengine hawajawahi kuvifanya wala kuvifikiria. Na hata binadamu ambao wamezaliwa wakiwa na shimo dogo juu ya masikio yao ni binadamu ambao kwa asilimia kubwa vitu vya kipekee ambavyo wanavifanya kwenye maisha yao ndivyo ambavyo hupelekea binadamu wa kundi hili wawe na mafanikio kuliko binadamu wengine. Kama wewe ni moja kati ya binadamu wa kundi hili alafu hauna upekee katika maisha yako, nitakushangaa kwa sababu tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa zinakuweka katika kundi la wanadamu ambao wanapenda kufanya vitu vya kipekee, na tafiti hizo zimekuwa zikionyesha kuwa mwanadamu huyu huwa anaweza kutimiza malengo yake pale ambapo ataukumbatia upekee aliozaliwa nao kuliko wanadamu wengine. Jaribu kujitazama, utagundua vipo vitu mbalimbali vya kipekee ambavyo vipo ndani yako, lakini mara nyingi huwa unavipuzia vitu hivyo ili ufanye vitu ambavyo wanavifanya watu wengine ili usiwe tofauti nao. Kumbuka, utofauti ambao Mwenyezi Mungu ameuweka ndani yako ndicho kitu kitakachokupa mafanikio makubwa kuliko binadamu wengine ambao unahitaji kufanana nao. Namba 6, wewe ni mwanadamu mwenye bahati kubwa katika maisha yako kuliko binadamu wengine. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu na kumweka katika uso wa dunia, kila mmoja alimwekea bahati yake, na ndiyo maana baadhi ya wanadamu wana bahati kubwa kuliko binadamu wengine. Neno ambalo naweza kulizungumza ni kwamba hakuna mwanadamu asiyekuwa na bahati kabisa, bali kiwango cha bahati hutofautiana kwa mwanadamu mmoja na mwanadamu mwingine, na ndiyo maana wapo wanadamu ambao wanaweza kufanya kazi kwa jitihada kidogo tu wakaweza kupata mafanikio, lakini wapo baadhi ya wanadamu ambao lazima watoe jasho jingi katika shughuli zao ili wapate mafanikio. Na kuwa na bahati katika maisha yako haimaanishi utakuwa na mafanikio makubwa kuliko watu ambao umewazidi bahati, kwani bahati inapoendana na jitihada za kweli, hapo ndipo mafanikio ya kweli huzaliwa katika maisha ya mwanadamu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya sifa ambazo binadamu wa kundi hili wanazo kwenye maisha yao ni bahati. Binadamu wa kundi hili wanaweza kupata vitu kiurahisi kuliko binadamu wengine. Wanapendwa, wanapoomba kazi kwa asilimia kubwa wanaweza kupewa kazi kiurahisi kuliko binadamu wengine. Ni kwa sababu nguvu ya bahati ipo ndani yao kuliko kwa binadamu wengine. Namba 7, wewe ni mjumbe wa ulimwengu wa kiroho ambaye umesimama katika mlango ambao unakutanisha ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Moja kati ya tafiti mbalimbali katika jamii mbalimbali ambazo tunaishi mimi na wewe, asilimia kubwa ya wanadamu ambao huzaliwa wakiwa na shimo dogo juu ya masikio yao Hawa ni watu ambao wanaweza kupokea jumbe mbalimbali kutoka katika ulimwengu wa kiroho, kwani masikio yao yanaweza kusikia sauti za kiroho, lakini ndani yao wanaweza kupokea ujumbe fulani ambao ni maonyo au tahadhari kwa jamii ambazo wanaishi, na ujumbe huo unatoka katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu hiyo, asilimia kubwa ya binadamu wa kundi hili huchukuliwa kama wajumbe wa kuihabarisha jamii ambayo wanaishi ndani yake vitu mbalimbali ambavyo wanatakiwa kuvijua vinavyohusiana na mambo ya kiroho. Kama wewe ni moja kati ya wanadamu wa kundi hili, alafu huwa hauwahabarishi watu ambao unaishi nao kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo unayasikia kwenye ulimwengu wa kiroho, wewe ni mbinafsi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuleta katika uso wa dunia ili ukawe mjumbe wa mambo ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa kiroho. Namba 8, wewe ni moja kati ya wanadamu waliozaliwa wakiwa na uwezo wa kusoma akili za wanadamu wengine bila hata kuambiwa na watu wengine. Moja kati ya sifa ambazo huwatofautisha binadamu wa kundi hili na binadamu wa makundi mengine ni kuwa asilimia kubwa ya binadamu wa kundi hili wanaweza kuisoma akili ya mwanadamu mwingine kwa haraka zaidi. Yaani, wanapokaa na kuzungumza naye, wanaweza kumtazama na kujua mawazo yake hata kabla hajaongea, na ndiyo maana binadamu wengi wa kundi hili huwa wanaonekana kama wanasaikolojia wa asili, kwani kwa kawaida saikolojia lazima ikasomwe katika vyuo mbalimbali. Lakini wapo baadhi ya wanadamu ambao huzaliwa wakiwa na sifa za kusoma akili za binadamu wengine hata kama hawajasoma popote, na sifa hiyo wanayo binadamu wengi ambao wamezaliwa wakiwa katika kundi hili. Namba 9, wewe ni miongoni mwa binadamu ambao huzaliwa wakiwa na sifa ya uongozi ndani yao. Moja kati ya ukweli ambao mimi na wewe lazima tukae chini na tukubaliane nao ni kuwa asilimia kubwa ya binadamu ambao huzaliwa wakiwa na vishimo juu ya masikio yao, hawa ni wanadamu ambao wanapenda kuwaongoza binadamu wengine, na si kupenda kuwaongoza tu binadamu wengine, bali ndani yao wanayo sifa ya uongozi. Ingawa wakati mwingine baadhi ya watu huwatafsiri binadamu wa kundi hili kama watu wenye vihelehele katika vitu ambavyo haviwahusu, ni kwa sababu binadamu wengi wa kundi hili wanapenda kuchukua majukumu mbalimbali, hata yale ambayo yalitakiwa kufanywa na binadamu wengine. Ni kwa sababu huwa hawawezi kuvumilia kuona vitu ambavyo vilitakiwa kufanyika havifanyiki, au vitu vilivyotakiwa kufanyika kwa usahihi havifanyiki kwa usahihi. Wanapenda kujivika majukumu, na ndio maana wengi wao wanapenda kuongoza, kwa sababu wanajua watakapokuwa viongozi, kwa sababu ya maono makubwa ambayo wanayo ndani yao, basi kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Namba 10, wewe ni mwanadamu ambaye hisia zako huwa zinabadilika badilika ndani ya muda mfupi. Unajua, binadamu wengi wa kundi hili katika psychology tunaweza tukawaweka kwenye kundi la sanguini tunapogawanya binadamu kwa makundi mbalimbali ya tabia. Binadamu wengi ambao wamezaliwa wakiwa na shimo dogo juu ya masikio yao, hawa ni wanadamu ambao ndani ya muda mfupi wanaweza kukasirika tena katika mambo madogo madogo ambayo katika hali ya kawaida hayawezi kuwakasirisha binadamu wengine. Lakini pia pamoja na hasira za karibu ambazo binadamu wa kundi hili wanazo, lakini hasira hizo huwa haziwezi kudumu ndani ya muda mrefu. Wanaweza wakakukasirikia muda huu, lakini ndani ya muda mfupi ujao wakawa watu wenye furaha na kinyongo kisiwepo tena ndani yao. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye. Nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana.